Kulainisha nywele, nywele kuzilainisha. Wengine wameumbwa na nywele kavu kavu au nywele fupi au nywele ndogo, ende akafanye bidii azilainishe na yeye nywele zake angaa ziwe nywele za singa, mume au mke. Ma hukumu? Je, hii inakuwa ni kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au haingii katika kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanazuoni wa Kiislamu wanasema yajuzu tan'imu ash-sha'r. Sikiza maneno haya kwa makini. Yajuzu tan'imu ash-sha'ri, inaruhusiwa kulainisha nywele. Sheria ya Mwenyezi Mungu na dini yake Azza wa Jalla ni dini nyepesi. Mambo ambayo hakuna nas ndani yake inabakia vile vile katika ibaha. Ndio maana wanazuoni wanasema yajuzu tan'imu ash-sha'ri, inaruhusiwa kulainisha nywele za mwanamume au za mke, bishart, lakini kwa sharti an takuna maddatu at-tan'im, iwe ile mada inayotumiwa katika kulainisha. An takuna maddatu at-tan'im, ile mada, ile chemical inayotumika katika kulainisha nywele, laisa fiha darar, haina madhara. Hiyo ni sharti. Hiyo ni sharti ya Muislamu kwenda kutafuta nywele zake zilainike, ziwe ni laini au ziwe ndefu au ziwe straight au ziwe za singa na maneno hayo yaliyofanana. Na sababu ya kuhalalisha masala haya kwamba ni jaiz ni sababu mbili. Kwanza, hii ni min jumlat al-umur ambazo haikuja nas ndani yake bitahrim, upande wa kulainisha nywele. Thaniyan, haingii katika taghyiru khalqillah, kwa sababu kulainisha nywele adatan la yabqa ala dawam, wanasema wanazuoni. Kubadilisha nywele au kuzilainisha kawaida hazibaki milele, nywele zinakuwa. Ukienda ukibadilisha nywele, ukizitia machemical, ukizijaza machemical zinakuwa laini, lakini zinakuwa alafu zinaondoka, zinakuja nywele zingine zinarudi kavu vile vile. Tamam ya ikhwan? Kwa hivyo hii haingii katika taghyir khalqillah, haingii katika kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti muhimu usisahau, sharti ni kwamba mada unayotumia katika kubadilisha na kulainisha nywele zako iwe ni mada isiyokuwa na madhara. Suala ambalo linajiuliza lenyewe, suali yatrah nafsa, kuna chemical? Je, iko chemical ambayo inayolainisha nywele isiyoleta madhara? Hilo ndio swali. Majibu yake ni haya. Katika lugha za kitaalamu wanasema hair smoothing products contain chemicals which are heated with a blow dryer. Na maneno mengine mpaka hapo mwisho mnaweza kusoma hapo juu. Almuhim, kwa ufupi kabisa, wanasema chemicals zote za kulainisha nywele zote bila istithna. Haya ni maneno ya wataalamu waliofanya mambo haya, waliofanyia utafiti kwa kirefu kabisa, si maneno ambayo wamekuja tu watu wakayazungumza namna hii. Wanasema product zinazolainisha nywele zote zina chemical ndani yake, ambayo chemical yenyewe ni methyl glucon, methyl au methylene. Ile methylene iko takriban katika kila aina ya chemical ya kulainisha nywele, hii methylene na chemical zingine zilizofanana na hizo methylene. Sasa ile chemical inawekwa katika nywele, ile nywele inapofanywa hair treatment ili ipate kuwa laini, alafu inakaa kwa muda dakika 5 au dakika 10 au 20. Kila kikaa zaidi wanasema ndio uzuri zaidi, ipate kushika ndani ya nywele. Halafu anakuja yule anayefanya kazi hiyo, anapiga blow dryer. Mnajua blow dryer, nafikiri wengi wenu mshasikia. Au kuna ile pasi inaitwa straightening iron, wanawake wetu wanayo ile pasi, anaitia ndani ya nywele namna hii, alafu anavuta nywele, inakuwa nywele laini. Tamam? Kitu kinachotokea hapa ni kitu cha hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Na chemical iliyoko ndani ya nywele inapopata mvuke, inapopata moto, blow dryer ni moto na ile pasi ya nywele ni moto. Inapopambana na ile chemical zile za methylene na nyinginezo, inatoa gas, haionekani. Ni gas kama vile ni upepo unatoka, gas inatoka pale ambayo haionekani, inaitwa formaldehyde, ambayo inasababisha cancer katika mwili wa mwanadamu. Huu ni utafiti wana science ambao wameufanya, na inasababisha vile vile madhara katika ngozi, inasababisha madhara katika macho. Hiyo chemical ya hatari sana.
Inasababisha kensa katika mwili wa mwanadamu. Na watu wanaodhurika na kazi hizi sana ni hawa wanaopiga ma blow dryer. Nafikiri wanawake wetu hawajui maneno haya kabisa, wala hawajawahi kuyasikia kwamba zile hair treatment product karibu zote 99.9% zote zina chemical ambazo zikipambana na moto, zikipambana na blow dryer, pale pale zinatoa gesi hiyo inayosababisha kansa. Na ndio maana hizi product nyingi katika zile nchi walizoendelea kule haziruhusiwi kabisa, zikifanywa labda zinatumika kwa siri. Lakini humu kwetu zimeenea. Imeenea kabisa, na kila ikiwa rahisi ndio inakuwa mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Kwa hivyo wanawake wetu wanajiletea wenyewe maradhi ya kansa inayoingia katika miili yao. Kansa inafika katika sehemu za maziwa na sehemu za mwili na sehemu za damu, halafu inakuwa ni mambo mazito, hawajui sababu yake ni nini. Lakini moja katika chanzo ya mambo yanayosababisha mambo ya kansa ni hizi chemical zinazowekwa katika nywele kwa sababu ya kutafuta urembo kwa kilazima. Mtu hakuridhia na zile nywele ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Una uzuri wako fulani, wewe kama hujioni mzuri, pengine kuna mtu anayekuona wewe ni mzuri, sema alhamdulillah. Kuna mwingine ambaye ameumbwa, ametoka katika mwili, tumbo la mamake mushawahan, ameharibika kabisa, uso haujulikani macho yako wapi wala pua iko wapi. Wewe umeumbwa kikamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ish? Fi ahsani taqwim. Wewe unakuwa unataka kufanya mambo haya ya kujiletea madhara. Ukoambiwa kwamba haifai, nenda ukafanya, lakini kwa mada ambayo haikuletei madhara. Na tumeona kwamba hakuna mada ambayo haileti madhara katika treatment za nywele. Kwa hivyo inarudi treatment ya nywele inakuwa ni muharram. Kwenda ukiwaambia wanawake leo wa Kiislamu, taambiwa nyinyi hamkubakisha kitu, kila kitu haifai. Lakini haya si maneno yetu, ni maneno ya yule ambaye tulimwamini tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Uliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maana yake ni kwamba umeingia katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, na anasema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Na amesema la dharara wala dhirar, hakuna kujiletea madhara katika Uislamu. Leo ikiwa utatumia dye au utatumia treatment au utatumia chemical inayokusababishia cancer, kwa nini ujidhuru kiasi hicho? Kwa nini ujidhuru kiasi hicho?